Je, kuna ulazima wowote kwa Mkristo kuzikwa kwenye jeneza? Hivi karibuni kumezuka mabishano mbalimbali hata kwa wale watu ambao wanakosoa Biblia kwa kusema kwamba Wakristo ni watu wa ajabu sana kwa sababu wanazikwa kwenye jeneza. Lakini lazima tutafakari sisi kama Wakristo. Kuna ulazima wowote Mkristo kuzikwa kwenye jeneza? Yaani ni lazima Mkristo azikwe kwenye jeneza? Si kweli kwamba ni lazima. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika Biblia wako aliwahi kuzikwa bila majeneza. Yuko aliwahi kuwekwa kwenye jeneza na kuzikwa. Na tunapoona jambo lolote limeandikwa katika Biblia, huo ndio unakuwa msimamo wa maisha yetu. Je, nani alizikwa bila jeneza? Yohana sura ya 11 mstari wa 38 mpaka mstari wa 44 tunampata Lazaro. Hata Yesu Kristo mwenyewe hakuzikwa kwenye jeneza. Yohana 11 mstari wa 38 mpaka 44. Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Lazaro hakuwa amezikwa kwenye jeneza hapa. Kwa nini? Kama angekuwa amezikwa kwenye jeneza asingeweza kutoka. Yesu angesema, angewaamuru watu waweze kung'oa misumali ambayo huwa inapigiliwa katika jeneza. Lakini Yesu alipomwita alitoka ndani ya lile kaburi akiwa tu amefungwa sanda, akasema mfungueni mkamwache aende zake. Maana yake hakuwa amezikwa na jeneza. Lakini sio hilo tu, yuko ambaye aliwahi kuzikwa na jeneza. Huyu ni nani? Huyu ni Yusufu. Mwanzo sura ya 50 mstari wa 26. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Wakamtia kwenye sanduku huko Misri. Kwa msingi huu sasa, ni kibiblia, kuzikwa kwenye jeneza ni sawa, kuzikwa bila jeneza ni sawa. Wako watu wengine wanaweza wakajidhani kwamba ni wanyonge, ni dhaifu, ni maskini. Hapana. Yesu Kristo alizikwa akiwa hana jeneza liwalo lolote. Lazaro alizikwa akiwa hana jeneza liwalo lolote. Sio hilo tu, hata katika kanisa la kwanza watu walipokwenda kumzika mtu hawakumzika na jeneza. Kwa hiyo sio agizo wala katazo. Mungu hajaagiza wala hajakataza kwamba uzikwe kwenye jeneza au usizikwe kwenye jeneza. Na katika Biblia jambo lolote likinyamaza kimya unaruhusiwa kufanya, na usipofanya vile vile ni sio dhambi. Kwa mfano katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea, tunaona watu wawili walikufa na wakazikwa kawaida tu. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hawakumtia kwenye sanduku hapa, walimtia katika sanda tu. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Ukweli ni kwamba kuzikwa kwenye sanduku au kuto kuzikwa kwenye sanduku sio hoja. Ukizikwa kwenye sanduku ni sawa, usipozikwa kwenye sanduku ni sawa.
Kwa sababu hata watakatifu waliotutangulia hawakuzikwa kwenye sanduku na wako wengine walizikwa kwenye sanduku. Inawezekana ukawa na hoja au maswali, unaruhusiwa kuniuliza katika nambari zangu za simu 0653913735 au 0759 56 39 29.